Alizaliwa na tatizo la kupumua. Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet wakaamua kumweka kwa muda kwenye mashine ya kukuza watoto ambao hawajakomaa maarufu kama incubator. Sasa ni majuma mawili tangu alipozaliwa. Wanaotakiwa kuangalia hali yake ya afya hawako. Hawajatia guu ndani ya hospitali hii kwa takriban juma moja sasa. Daktari wake anashiriki mgomo wa wauguzi wanaolilia mishahara yao.
Hakuna ile kitu nafanya, hakuna ile dawa nampatia, niko tu juu sasa tutafanya nini? Hakuna dawa.
Yeye pamoja na wazazi wengine watano ndio waliosalia hospitalini. Hawana ujuzi wa kutumia mashini hii. Wamebaki tu wakitizama wanao wasijue la kufanya. Nje ya hospitali, Esa Chumo ameponea ajali ya bodaboda. Anahitaji matibabu ya dharura, ila analazimika kupanda bodaboda nyingine kutafuta usaidizi kwingine. Ndiyo hali katika hospitali za umma katika kaunti 8 humu nchini, huku wanaohusika wakiendelea kulaumiana, madaktari wakitaka sio tu kulipwa mishahara yao bali pia kupandishwa vyeo.
In many of these counties you see the governors wanaishi kwa hoteli za kifahari, wako na starehe kama ya paka ya soko, and then healthcare workers are not paid.
Promotion, we will do it. We received their files 2 months ago. We are now working on a scheme of service with the national government. We are going to adopt a common scheme of service as Council of Governors.
Hata hivyo, wauguzi katika kaunti ya Nakuru wamerejea kazini baada ya mwafaka na serikali ya kaunti hiyo. Esther Kahumbi, Nipashe Wikendi.